Simamia TV, hapa nipo kata ya Mabawe, lakini hili ni soko la Kadunduri, linaitwa soko la Ijumaa kwa maneno mengine, ndani ya wilaya ya Ngara. Na mimi ni Aunty Julie, uko nami, lakini pia nyuma ya kamera yuko Mwafrika.
Sara Joseph.
Okay, Sara, we hapa soko la Kadunduri unafanya biashara gani?
Nauza mitumba.
Unauza mitumba aina zipi na saizi ya watu gani?
Zote zote nikiwa nazo naleta.
Aha, watoto na watu wazima, jinsia zote.
Ndiyo.
Sawa sawa. Ulianza lini biashara yako hii ya nguo?
Na muda, ila sio sana, ila na muda. Na kama miaka 5.
Sara, huwa unatembelea masokoni tu au pia una namna nyingine ambazo unafanya biashara yako hii?
Nikiamua hata natembeza.
Hongera sana kwa sababu ni wadada wachache ambao huwa wanajitoa na kufanya biashara kama hizi, wanaona kama vile ni swala zima la kupoteza muda. Lakini biashara yako unaionaje?
Kwa kweli nashukuru Mungu inaniweka mjini.
Inakuweka mjini. Okay, hongera sana. Huwa unatembelea masoko mangapi kwa hapa wilaya ya Ngara?
Naenda Kanazi na hii Kadunduri na Kabanga basi.
Mauzo ya biashara yako ya nguo yakoje?
Inatokana na wateja walivyokuja.
Masoko yote yapo sawa kwa upande wa uuzaji?
Yani kama kubahatisha tu yani, ila sasa hivi hali sio nzuri.
Kwa sasa hivi hali sio nzuri. Unawashauri nini wasichana wenzako ambao wako mtaani lakini hata kujitoa kuweza kufanya biashara wameshindwa?
Wakaribie make yani make hii kazi ni ya muhimu sana, yani ukiendesha wewe mwenyewe unaku.
Okay, ni faida zipi unazozipata ama ni kitu gani ambacho unajivunia kutokana na biashara yako hii?
Hii biashara yani kodi ya nyumba humu humu, matumizi yangu humu humu. Sasa labda siku za mbeleni labda kipato kikiongezeka labda na vingine nitapata.
Ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kutokana na biashara hii?
Yani biashara inahitaji kauli cha kwanza. Yani nataka lugha yani ambayo yani sio ngumu, yani mteja anavyokuja unampokea kama alivyokuja. Unaenda naye mpaka ananunua.
Okay, basi sawa. Lakini unaweza hebu niambie mauzo yako kwa siku unapokuja, kwa mfano kama hapa huko soko la Kadunduri, kwa hali ya kawaida huwa mauzo yakoje?
Hapa inalingana na mzigo sasa. Yani mauzo ni mzigo wenyewe unavyokuwa, ni kama ni mzuri au unaotaka wote, kama unao mauzo yanakuwepo. Lakini
mzigo wako unafuatia wapi?
Mzigo tunachukulia hapo Kabanga.
Okay, naomba nikupongeze, lakini kikubwa endelea kupambana kwa sababu wewe ni dada ambaye ni shupavu na ni jasiri pia.
Aya.
Dada, una familia?
Ndio.
Kwa hii biashara pia inaweza ikawa inakusaidia kwa namna moja ama nyingine kwa familia yako.
Ndio.
Okay, naomba nikushukuru na endelea kupambana.
Aya, asante sana.
Mtazamaji wa Simamia TV, huyu alikuwa ni dada ambaye anauza nguo za mitumba aina zote katika soko hili la Kadunduri, lakini pia amekuambia kwamba yeye huwa anafanya kazi ya kutembeza bidhaa zake za nguo. Endelea kuwa naye, lakini kikubwa anachohitaji ni sapoti kutoka kwa wateja na jamii nzima kwa ujumla, kwa sababu amewaza na ameweza kufanya. Mimi ni Aunty Julie na nyuma ya kamera yupo Mwafrika.